Sijaelewa Adili. Amekwambia ujiandae msafiri. Kwa nini?
Sio tusafiri. Mimi peke yangu bila yeye.
Sielewi. Yaani naona kila kitu ghafla.
Sijaelewa pia mke wangu. Amesema tu baba yuhoi na hawezi endelea na semina na wawekezaji. Hivyo napaswa kwenda kumsaidia.
Kwa hiyo itachukua muda gani?
Bado sijaelewa mke wangu. Bado sijaelewa.
Habari za hapa?
Shikamoo mama.
Adili, usiku wako wa kwanza wa ndoa unalala sebuleni kweli?
Mama, hebu tuachane na hayo. Na uniambie kinaga ubaga kuhusu safari ulionidokeza kwenye simu.
Unahitajika uondoke. Uelekee alipo baba yako. Uende ukaendelee na semina. Kwa kuwa babako hali yake ni mbaya sana. Anaumwa. Pressure inamsumbua. Kwa hivyo inabidi yeye arudi kwa ajili ya matibabu.
Safari ni leo?
Ndio. Unatakiwa uondoke leo jioni na kaka yako Silaji. Na tiketi ya ndege tayari.
Hii ni zaidi ya ghafla mama. Na natamani ningeenda na mke wangu. Natamani haswa mama.
Mke wako yupi? Huyu ana passport? Acha kuendekeza ujinga. Hivi unajua kiasi gani tunavyoendeshana kuhusu maisha? Hii ni fursa, hatutaki tuikose. Unaleta mambo ya kijinga hapa saizi.
Cut.